Mkiwa kwenye mahusiano mkaachana, huwa mnatoa taarifa kwa ndugu wa karibu, hasa wale ambao wana tabia ya kumuita mtu shemeji. Shemeji uko wapi? Niko sehemu fulani, nakuja shemeji, njoo. Fika pale unapewa, unapewa, unapewa. Kazi yako unamsifia tu shemeji. Alafu unaondoka kumwambia dada, leo nilikuwa na shemeji bwana, kaninunulia na kavocha kidogo kanipa. Sasa ya mahusiano haya yakikatika, muwe mnawajulisha ndugu zenu, hasa wadogo na kaka zenu. Kuna jamaa mmoja bwana alikuwa kwenye mahusiano na dada mmoja, lakini kama miezi 3 iliyopita bibi akamwambia jamaa waachane bila kumwambia jamaa kosa lake. Sasa jana saa 12 jioni jamaa akakutana na kaka wa yule dada. Kaka mtu alipomwona jamaa katulia baa, akamfuata na kumwambia shemeji za siku, wakapiga michapo miwili mitatu. Akamwambia shemeji nina kiu. Jamaa akamwambia agiza. Kweli shemu akaagiza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Jamaa anamkata jicho, moyo unamuuma. Kumwambia dadako kaniacha hawezi. Jamaa akapiga ya tano akamwambia jamaa, bwana shem na njaa. Akamwambia agiza. Jamaa akaagiza kuku na chipsi. Sasa wakati anakula jamaa akamwambia bwana shem, naongea na simu pembeni kidogo, narudi. Akasimama, alipotoka kala kona, kaondoka kimoja. Baada ya muda akaona simu inaita. Alipopokea kumbe ni shemu alimwacha pale baa. Shemu akamwambia mbona hurudi? Jamaa akamwambia nimepata dharura. Jamaa akamwambia hapa huduma amenizunguka na mfukoni sina hata mia. Jamaa akamwambia kwani dada yako hakukwambia kaniacha? Mpigie aje kukomboe.
Tanzania's favorite radio station.
Radio.